Ni vibaya sana kujirudisha. Haleluya. Nĩ kanyamũ karũgamaga Harũni na nĩkarũgamĩte na kamesimama hapa kwa watu wengi sana. Hata wengine hawaendagi kanisa saa hii kwa sababu Kidron ilisimama 2025. Sasa kaliposimama watu wengine hata hawaendagi kanisani, wanakaga mpaka nyumbani. Kitu ambao kilisimama mbele yao ni Gakidironi tu. Akashindwa kuvuka, akalemewa. The Bible says ya kwamba hawa watu walipofika hapo, yeye akatangulia. Just imagine, Italia huyu ambaye alikuwa anaambiwa rudi nyuma, niwe watongoririe akihituka na ciana ciake. Wakati ambapo alivuka pamoja na watoto wake, watu wakalia. The voices, kilio kikubwa sana kikasikika. Why? Kwa sababu ya uchungu. Hata mfalme wakati alipita, mfalme akapita, Italia akapita na watoto wake. Ni ombi langu ya kwamba Mungu anisaidie leo. Haleluya. Wewe umebeba wangapi kwako? Una watoto? Eh? Kama una watoto, githĩ matikĩrĩ mĩthimo-inĩ? Ngai, eh. Tarĩriai. Maana ninataka teenagers, hata kama hawako reality saa hii, si wako katika hizo tumbo zenu. Na wengine wanaume wanakuwa kwa mĩthimo. Si hawa ni watoto? Ngai wakwa. Si kuna mtu ambaye tulikuwa tunapea hapa ushuhuda, anasimama akitoa ushuhuda anasema ya kwamba ni mimi na nyumba yangu, hivyo mnaniona. Hivyo mnaniona, anaitwa Muthoni Munene. Hivyo mnaniona mimi niko na nyumba, I'm complete. Ndĩ sawa. Tondũ kwĩna andũ angĩ, andũ a Ngai ndoka kũrathĩra, ciana ciaregeire mĩthimo. Nĩ ciaregire. Atĩ nĩ igũka. Nĩguo waciruga nĩ igũka. Haleluya. Zilikataa na zinastahili sasa leo tuzinene. Mwathani. Sasa leo kwa neema ya Mungu nduta. Haleluya. Tutavuka Kidroni, maana hakuna kitu tutabakisha. Mwathani wakwa, kama ni biashara yako, achilia tuvuke pamoja. Kama ni watoto wako, wapati, waite na majina ya kwamba sasa shida ile inatuma wakati mwingine tunaanza kurudi mawazo yetu nyuma, ni kwa sababu kuna mtu tuliacha. Leo ninataka nivuke na Lewis wangu, nivuke na Maina, nivuke na Anitana, nivuke na wote mpaka Alan. Haleluya. Ili ya kwamba nisiwache mtu mmoja nyuma, alafu kutakuwa na machozi baadaye, alafu mawazo yangu yataanza kurudi kule ambacho nimevuka. Kwa hivyo ninakuomba katika jina la Yesu, vuka mpaka na hiyo pusi. Usianze kuendea pusi. Yeah? Alafu ukiendea pusi kwa sababu uliiacha. Halo, osho Mwathani. Sasa watu wameanza kwenda, akili ya watu alivuka na wajakazi na watoto. Shida yetu wakati wote tunavuka, tunafurahia, tunavuka sisi wetu peke yetu. Mungu Baba, ninaomba leo wacha nivuke na wana wa magiragi nĩ matũmaga ngacoka na thutha. Ndiũĩ kana ũranjigua Kaini. Wanatuma wengine unarudi na nyuma. Ni watoto ulipewa na Mungu, walishe, uwafundishe neno la Bwana na wahubirie. Lakini wengine wanatakaga kubaki mpaka wanataka hata mawazo yako yanarudi na nyuma. Wacheni tuvuke sisi wote. Bwana atusaidie sana. In the name of Jesus. Na because of the time, my brother, my sister, huyu mtu wa Mungu alipovuka. Amen. Mwathani teithia andũ aya othe. Tuvuke pamoja na jamii. Tuvuke na kile ambacho tuko nacho. Na tutakapovuka nacho, hakuna kitu kitatuma turudi Misri. Hakuna kitu kitatuma turudi na nyuma. Sema amina iliyo na afya. Basi Italia wakati ambapo alivuka, neno la Mungu linasema ya kwamba sanduku la agano, hata wakati walivuka wakielekea mahali panaitwa a desert, ũguo ona mauma ma wakitoka wakivuka, waliingia mahali palikuwa na kanyika.
Nĩguo kiugo gĩaku ĩrauga kawerũ-inĩ la agano. Amina. Likaweze kuwasaidia, akalisimamisha mpaka kila mmoja. Ile sanduku la agano limetuma watu wote, yani magĩteterwo nĩ Ngai, makiuma othe werũ-inĩ ũcio, ambao inaweza kutusaidia mwaka huu. Mwaka huu ndio tuende kutabiri, wapendwa, ni decision making, matua ma ngoro yako, what you decide. Mwathani, ninasema tena na mtu ambaye ananisikia ya kwamba Mungu akusaidie. Wakati mwingine tuna fail mambo yetu na maisha yetu kwa sababu ya decision making. Na unapokata kauli, kata kauli ambayo itakusaidia. Sasa yule mama wakati alinipigia aliniambia mahali ambapo nimefika nimerudi. Haleluya, itakusaidia. Make a good decision. Brethren, number two, kitu ingine ambayo itakusaidia katika mwaka wa 2026 ni humility. This man Itai was a humility person. Alikuwa mtu ambaye ananyenyekea, si mtu ambaye alikuwa wa kujiinua. Hapana, maana hata wakati aliambiwa ongoza wana wa ongoza uvuke, alivuka mbele. Nigusie mtu mwambie, hii mwaka wa 2026 have humility spirit. Wĩnyihie. Why? Sijui kwa nini Mungu alinipatia ujumbe huu, na wakati wote amenipatia ujumbe kama huu, nimenyaga kũrĩ andũ mekwambarario.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tafadhali msiingie Facebook saa hii. Tutaingia tutawaambia I wish you, I wish you baadaye. Tafadhali tunaomba. Najua naona simu, naona si kusoma, si neno inasomwa. Si neno ni message inarudishwa. Sasa so nakuwa naangalia angalia. Ninasema ya kwamba Mungu akusaidie uwe na roho ya unyenyekevu. Ni nota ili anaandika. Anaandika kwa simu. Nasema hivi ya kwamba wewe na mimi tuwe na roho ya unyenyekevu. Na Mungu wa mbinguni akitusaidia wakati wowote ambao tutakuwa na humility, Jehova Mungu wa mbinguni atatuinua. Mara mingi tumeinuka, tumeingia katika mwaka mpya. Ni mũrajigua wa Muthoni. Ndĩrenda twĩnyihie down to earth. Twĩnyihiei mwaka wa twenty na kwĩnyihia ti kuga atĩ kwĩnyihia ti kuga nĩ thĩna twĩnaguo. Kwĩnyihia ti kuga nĩ gũkĩga. Bwana asifiwe sana. Hata kama watakuja kutupiga 2026, si tunyenyekee tu, tuambie sisi tuko safarini. Wapendwa, haleluya. Hata kama vita zinaweza kuinuka kiasi gani, ninakuombea na naniojiombea ya kwamba how the humility spirit in you in Jesus name. Na kuna mambo tathikĩrĩria ũrĩa Roho wa Ngai aranjĩra, kuna mambo tutachuma. Mtu ambaye ni mnyenyekevu anachumaga tu polepole, anachuma tu. Kuchuma ni gutua. Kama ni matunda unachuma oguo ukionekaga uguo winyihe oguo winyihitie. Kuna ushuhuda nimetolewa na Danieli Shethi leo na nikaona ndani yake hakujua kuna spirit ya humility. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati wowote utajiinua na ujipige kifua mwaka huu, you will miss my father. Hallelujah. Niende pointi ya tatu kwa sababu ya muda. Sawa sawa. Andika hii Irene kwa simu. Hallelujah. Trust with certainty. Trust with certainty. Amini Mungu kwa uhakika ya kwamba kile ambacho mimi nitaomba mwaka huu Ngai nĩegũthondeka njĩra. Hata kama utaombea mzee kuokoka, una imani ya kwamba Mungu, nina uhakika unaweza. Can I say something, my brother, my sister? Wakati mwingine tunaombaga lakini hauna uhakika, mpaka unaanza kuuliza, na hiyo jambo nimeomba itatendeka kweli? Na hata ikikaakaa, maombi mengine tunaandikaga, sijui kama leo tutaandika kwa karatasi, time zitaturuhusu, lakini mambo mengine tunaandikaga kwa makaratasi na tuna declare in the new year. Hallelujah. I'm about to prophesy. Lakini nikwambia kwamba shida ile inatumaga hiyo vitu isifanyike ni kwa sababu Tunaomba lakini hatuna uhakika. Can I say it again? Hallelujah. Unaomba mume, lakini ukifika mwezi wa sita unaanza kumwambia Mungu, nimeona wewe hata mume huko unanipea. Nimekuangalia, nimeona Mungu, hata huo mke hauko unanipea. Wendaga ũndure hau ngauraga ndarama nyitĩte maikio hau no nduka, yaani ile uhakika imeondoka. Leo ninataka mbegu hii ya 2026 ya Wanjoki ya kwamba uhakika ya kwamba Mungu, haleluya. Si huyu Hana aliomba mtoto? Kwani hapo aliomba nini, wapendwa? Amina. Si mimi naona hapa kuna dada anaomba gari hapa. Hapa sijui ni Uber ama nini anataka. Ha? Ni nini hiyo unaomba? Nde hala thutha wariganĩte na kama mugeni hapa. Ninasema hivi, tena hivi ya kwamba pray with certainty. Amen. Ya kwamba hii jambo ambalo ninaomba fundi, ninaamini Mungu. Kile ambacho kimetuma tukose kutimiziwa ni kwa sababu uhakika inakosekana. Ndũrĩ na ma. Ndũrĩ na ma. Hata kama uliandika, unaanza kuweka mashaka yaliyo mengi. Mimi nimetumwa watu wa Mungu, ninena na mioyo ya watu wa Bwana ya kwamba 2026 tembea katika uhakika. Hana alimwambia Mungu wa mbinguni ya kwamba ukinipa mtoto kijana nitakurudishia. Na saa hiyo hata tumbo yake iko empty, ndĩrĩ kĩndũ, lakini yuko hekaluni anamwambia when you give me, maana ana uhakika ya kwamba yule hupeana watoto ni Mungu. Namba two, anajua ya kwamba yule Mungu anajuaga ni msichana anapeana ama kijana ni yeye tu. Aiya, ai. Hata madaktari siku hizi wanajaribu lakini wanafeli. Ngai no amenyaga kairĩtu na kahĩĩ. Na kahĩĩ. Kwa hivyo alikuwa na uhakika kwamba Mungu, ile baraka ninapoomba, Bwana unijalie ya kwamba ukinipa kijana nitakurejeshea katika jina la Yesu. Na sasa kwa neema ya Mungu wa mbinguni, Baba tusaidie kuomba katika hali ya uhakika bila uoga, watu wa Mungu. Na najua kwamba Mungu wa mbinguni atatusaidia tunapoenda kumalizia ili ya kwamba niweze kutabiria. Ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Isaiah 66 verse 12 to 15. After haya maneno yote, finishing ya mwaka huu, tunaenda kuomba maneno haya. 66, tuko hapo? 66 verse 12. Maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea. Taigua ya andũ a Ngai. After making a good decision, after humility, after trusting, kutumainia Mungu na uhakika, anasema hivi. Rĩu ici nĩ ciugo cia Ngai we mwene. We mwene. Isaiah 66 verse 12 to 15. Anasema nini? Yeye Mungu wa mbinguni anasema katika mwaka wa 26, sasa weke 2026. Maana Bwana asema hivi,